Mtazamaji wa TimesMajira TV, Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Mwita Waitara ametoa maagizo matano kwa Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA, ikiwemo kuwatoza faini ya shilingi 500,000 watoa huduma wa usafiri wanaokiuka sheria ya mamlaka hiyo. Pia ameitaka LATRA kuhakikisha watoa huduma wanaopigwa faini na kurudia makosa yale yale wanaopeleka mahakamani pamoja na kuwanyima leseni ya kuendelea kutoa huduma hiyo. Waitara ameyabainisha hayo leo jijini Dar es Salaam katika kikao maalumu na watendaji wa LATRA akitaka kufahamu namna mamlaka hiyo ilivyojipanga kutatua changamoto sekta ya usafiri ardhini.
Kama sisi tunaweza tukaanza utekelezaji, halafu kama kuna kuboresha, tutaboresha kadri ambavyo tunaenda mbele, kwa sababu tukisubiri mapungufu yote haiwezi kuisha. Kwa hiyo kama mnaweza kuanzisha mapema kadri itakavyowezekana, hata kama ni mwezi wa pili, mimi nitafurahi zaidi, kwa sababu hata nilipoenda kule Moshi kwenye baadhi ya magari, wale ambao wanatumia tiketi mtandao, unakuta hata ile nauli imeandikwa kwenye tiketi. Kwa abiria anapopewa imeandikwa ile gharama, ni ngumu kumwambia ongeze. Wanapata mwanya kuongeza nauli mnapoanza kubageni kwamba unaenda wapi, ile tiketi imesema gari hii itatoka Moshi kwenda sehemu fulani, imetaja kiwango. Hawezi kuandika pembeni. Na ukiandika pembeni ni rahisi, wewe ni ushahidi kwamba amedanganya, kwa sababu nauli nyingine ameandika. Kwanza, kila pili, maeneo yote ambayo nimeenda kutumia tiketi mtandao wala hakuwa na mgogoro. Lakini wapo pia watu wastaarabu sana. Watu kama hawa Abude, Athari Shabibi, kuna gari moja pale Moshi, ilikuwa inaenda toka Arusha kwenda wapi? Yaani ambacho amekatia watu kama nauli ndicho ambacho abiria wamekubaliana. Kwa hiyo mtu kama huyu huna sababu kugombana naye. Lakini kuna watu wengi hapa sio wastaarabu. Ni waongo waongo sana. Wanajipatia mapato kwa njia ya udanganyifu. Kwa mimi wazo la kuunda tiketi mtandao tupo tayari kuzindua hata kesho. Kwenye gazeti na speed up. Ili kupunguza mle ndani, kama pale Mbezi kuna wizi mwingi sana. Udanganyifu tu. Ndio maana abiria wanapoteza hata mabegi yao mizigo, kwa sababu mtu anawahi anachukua tiketi mkononi, anajifanya kwamba naye anasafiri au anauza. Alafu kama ataona mzigo ambao una thamani anapiga mahesabu. Na tiketi hapa tatu labda shilingi 90,000. Nikipata huu mzigo ni kama atafanya biashara. Kwa anaacha tiketi, anachukua mzigo. Kama mle ndani na tukiza pia wenzetu wa manispaa ya Ubungo. Kama ni mtu kuingia mle ndani kuna utaratibu, hata kama ni mfanyabiashara asajiliwe na ajulikane na wavae vitambulisho, ndio ustaarabu. Lakini pale kile mtu, mimi mwenyewe nimeenda pale kaingia mpaka na gari, hakuna hata kuhoji. Sasa nasema usalama ukoje? Kwa hiyo tiketi mtandao naunga mkono. Lakini jambo la pili, huo muunda ambao umepata, mimi natarajia nikianza kufanya ziara tena kwenye mikoa nikute uongozi, nisikute mtu mmoja pale. Ile inapaswa kuwa kamati. Sababu yako mambo ambayo unapaswa kuamua kule mkoani, malalamiko na nini, hizi leseni kule. Alafu hapo inakuwa ni referral. Kwa hiyo itasaidia pia kupunguza malalamiko. Wale wafawidhi kwa mtu mmoja kwenye mkoa mzima. Kama pale Arusha kuna stendi 4, anajigawaje? Yuko ina dereva peke yake. Sehemu nyingine mtu akiugua anamkaimisha dereva. Sasa hiyo sio sawa sawa. Hiki ni chombo ambacho ni muhimu sana na watu wengi wanakitegemea. Kwa hiyo ni muhimu haki itendeke katika maeneo yale, na nyinyi wewe mimi mkimaliza hiyo itakuwa imesaidia. Kuna gari niliagiza pale Ubungo kwamba rudisho nauli, alikuwa anaenda Musoma. Alipo kwanza njiani alitoa maneno kashfa sana. Njiani maneno mengi sana kashfa anatoa. Lakini baadhi ya abiria walishushwa. Sasa kwa sababu namba zao nilipewa nazo, utawatafuta wale. Hawa wanafanya makosa ya makusudi. Kwa sababu nauli mlikubaliana, wanafahamu utaratibu na wameomba leseni. Sasa mtu kama yule akinyimwa leseni anamlalamikia nani? Sasa tumesema nauli shilingi 50,000. Unatoza watu shilingi 90,000. Ni makosa. Kwa hiyo ni kweli mmefanyia kazi, lakini mimi na mambo yangu hapo matano. Jambo la kwanza, nilielekeza kwamba hizi 250,000 nafikiri zimekuwa chache, zimekuwa ndogo. Faini ni shilingi 500,000, maana ndio maximum. Nauli tuliyokubaliana kila kona itumike hiyo hiyo. Kama ni kubeba lawama tunaomba tutekeleze sheria. Kama kuna mtu ana mapendekezo na maoni tofauti na hiyo hapo, aje tuzungumze. Lakini tukishakubaliana tutekeleze kile ambacho tumekubaliana. Kwa hiyo faini 500,000 kwa wote ambao wamefanya makosa, peleka watu mahakamani, lakini pia angalia leseni zao. Kama mtu alimpiga faini 250,000 kwa makosa, amepigwa 500,000, ameendelea na makosa yake yale.
Angalia leseni, peleka mahakamani, adhabu zote ziende kwa kila zote pamoja. Lazima tuwajibishe watu ili watu waheshimu sheria. Huu ustaarabu ambao ni wa kizembe kizembe hapa ndio tunafanya kwetu hapa. Maeneo mengine mlichokubaliana mnafanya. Yaani mnakwamba na watu kwa hoja za msingi. Kwa hiyo turudishe watu kwenye mstari. Tunataka mwakani iwe ni wakati wa sikukuu, iwe mwaka mpya, iwe ni Christmas, watu wafuate utaratibu. Na wanaweza. Ile yenyewe mnaweka nguvu sana mwezi wa 12, mwezi wa kwanza, mna relax, wanaenda mtindo ule ule. Wale watu ambao wanatusumbua sana, yaani unaomba leseni, tunakupa masharti ya kufanya kazi, alafu unatusumbua. Hatuna sababu kukupa tena leseni ya kufanya kazi. Lazima muwe na madaraja. Wale wasafirishaji ambao hawana usumbufu wapate kongole yao. Wale wasumbufu na wenyewe wapate adhabu yao, muwatenganishe. Na haya magari mnajua, mtu ambaye akielekezwa anafuata utaratibu. Hata kama mnakuja ku request unamuona hiyo. Sasa muwatenganishe ili wafanye kazi. Kama kuna watu ambao hawajajipanga kufanya biashara hii, waache. Unachukua wewe una gari moja, unapeleka pale Mbezi, unakata kutwa nzima gari inajaa. Unategemea kwamba watu wanaenda Dodoma wajaze pale Mbezi, upeleke rudi tufuate wale wale. Kutwa nzima wanasubiri pale. Haiwezekani. Kama unataka kufanya biashara, tafuta mabasi ya kutosha, uweke pale na ufanye biashara. Kwa hiyo mkianza tiketi mtandao, manake wale watu kama ni agent asajiliwe, tumjue. Sitaki mtu aruke tiketi. Yaani mwananchi wa kawaida ana tiketi imeandikwa jina la gari na kila kitu na hela amelipa, alafu geti gari haipo. Na wenye tiketi hizo mweke mfumo pia kwamba ikikutwa tiketi mtaani abiria nayo analalamika, useme sio ya kwako. Kwa lazima mdhibiti pia kutoa zile tiketi zao kiholela.
Akielezea namna LATRA ilivyojipanga kutatua kero za usafiri hasa za upandishaji holela wa nauli, mkurugenzi wa udhibiti wa usafiri wa barabara wa mamlaka hiyo Johansen Kahatano amesema punde mfumo wa tiketi mtandao utakapoanza kutumika utaondoa adha hiyo, kwani abiria atakuwa akikata tiketi kwa njia ya mtandao bila kulanguliwa.
Mfumo huu abiria anakata tiketi akiwa mahali popote pale, akiwa nyumbani kwake, akiwa ofisini, na nauli zinakuwa ziko ndani ya mfumo. Kwa hiyo uwezekano wa nauli kupandishwa unakuwa haupo. Ni bahati mbaya sana kwamba jambo hili limechelewa kuanza, lakini kwa taarifa ambayo unayo mwenyewe Mheshimiwa Waziri, ni kwamba tunakaribia mwisho kwa maana ya kutaka kuanza mfumo. Kwa hiyo kama mamlaka sisi tumewekeza zaidi kwenye eneo hili, lakini kwa hali ilivyo sasa, ingawa mwaka huu imekuwa ni mbaya zaidi, lakini imekuwa miaka yote, na tumekuwa tukikaa kwenye vituo hivyo kufuatilia, kusimamia wananchi wasinyanyasike. Lakini kulingana sasa na mwingine, wingi wa abiria na vitu vingine, inakuwa sio rahisi kukava kila eneo, na tunachukua, na kwa bahati mbaya nzuri hata faini zetu ni kubwa kidogo ambazo tunaandika kwa mabasi. Ni bahati mbaya kwamba mfumo wenyewe sasa haujakaa vizuri, kwa sababu mwingine ni mkubwa, kwamba nakuta mtu wa basi na watu mawakala hata 6, 7, 8, 20, na wengine hata ambao hawajui kabisa. Kwa hiyo ili kuondoa hii zogo lote, tunaamini kabisa kwenye mfumo wa tiketi mtandao itakuwa ndio suluhu ya shida ambayo tunayo sasa hivi. Kwa hiyo labda tunapambana sasa hivi, tulikuonyesha ile programu yetu na tutaanza utekelezaji wake. Tunaamini kama ikiwezekana hata tukaanza mapema zaidi ile ya mwezi Aprili ambapo tumepanga, itasaidia wananchi zaidi. Lakini la uchache wa watendaji, Mheshimiwa Waziri, tumepata muundo wa mamlaka nafikiri wiki ya pili sasa toka imetoka. Na tunapoongea leo mtendaji mkuu yuko Dodoma kwa ajili ya masuala ya ajira, na leo anafanya usaili, anafanya kazi, na Jumatatu pia kutakuwa na oral interview, na tunaamini kabisa baada ya mfupi tutaongeza nguvu. Na hii sasa itakuwa zoezi endelevu kwa sababu tayari kama iko tayari, na naamini kabisa hii itapata suluhu ya kudumu hii shida ya watendaji. Na hii wenye mabasi kuwakana hawa abiria wao ni sababu ya hizi vurugu. Tunaamini kwamba tukienda kwenye hii njia electronic yote itakuwa ndo suluhu ya hii shida ambayo tunayo. Lakini pia baada ya maelekezo yako, na kama ilivyokuwa miaka yote, tunaanza hii zoezi la usimamizi wa usafiri kuanzia tarehe 15 mwezi wa 12, yaani kufanya intensive Tunakwenda mpaka kufikia tarehe 10, tarehe 15 zingine mpaka wanafunzi wanapokuwa wamerudi mashuleni, ndio tunapunguza sasa kuachia maafisa wachache, na wako baadhi ya maafisa wetu ambao wamesafiri kwenda mikoa mingine kwa ajili ya kuongeza nguvu ili kuhakikisha kwamba wananchi wananchi sana kama inavyoonekana. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, mamlaka ina jitahidi kutimiza wajibu wake kwenye eneo hili na kulinda maslahi ya watumiaji wa huduma, lakini bado tunajielekeza tumeweka zaidi kwenye mfumo katika mtandao ambao tunaona kabisa ndio tutakuwa suluhu au mwarobaini wa shida yote ambayo tunayo sasa hivi.
Mtazamaji, endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter kwa jina la Times Majira na YouTube ya Times Majira TV, bila kusahau kwenye website yetu ya www.timesmajira.co.tz. Mimi ni Jacqueline Martin na nyuma kamera ni Prosper Rutayuga.